Mtazamaji, inaelekea hadi kaunti ya Busia kwamba wito umetolewa kwa serikali kupitia tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuhakikisha walimu wa shule za kibinafsi katika mpango wa mafunzo ya kujifahamisha na mabadiliko ya mtaala unaohusishwa badala ya kuangazia walimu wa shule za umma pekee. Ni taarifa ya Robert Malala.
Mtaala wa CBC unazidi kushika mizizi kote nchini, huku serikali ya kitaifa kupitia kwa tume ya kuajiri walimu TSC ikifanya kila jitihada kuhakikisha kwa mtaala huo unafaulu. Kwa siku za hivi punde, walimu wa shule za umma hasa shule za sekondari msingi wanapokea mafunzo na vifaa vya kurahisisha mafunzo hayo, japo walimu wa shule za kibinafsi wanakosa fursa, huku baadhi ya wasimamizi wa shule za kibinafsi kaunti ya Busia akielekeza kidole cha lawama kwa serikali kuwabagua walimu hao. Gerald Okoth ni mwanzilishi wa shule ya kibinafsi ya Kings eneo la Bumala B eneo bunge la Butula.
Challenge kubwa tumekuwa nayo wakati TSC inakuja na mikakati ya kufanya kama tooling ya walimu, retooling of teachers and other trainings that come in between. They insist for private school to pay quite some lump sum amount of money to facilitate that, ila hali tunajua kwamba wale walimu wa serikali wanalipiwa. After private schools kama sisi kujaribu kusponsor so many teachers into retooling and other trainings and seminars and workshops, wanachukua na hawatulipi ile gharama tumechangia. So hiyo ni challenge kubwa ambayo kama serikali inaweza kujali kwamba tukuwe na education mzuri kwa nchi hii, pia wajaribu kuconsider areas like we don't get any books kwa wakati huu sasa wanashughulikia mambo ya vitabu.
Aidha, Okoth anasema kuwa licha ya shule za kibinafsi kufanya juhudi za kuwapa wanafunzi elimu bora, wanafunzi hao hubaguliwa wakati wa kusahihisha mitihani ya kitaifa na kupewa alama zisizofaa, huku akiitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kutafuta suluhu la kudumu.
Bring all your children to Kings, the giant in academics.
We don't believe in maneno ya watu sijui rig exams, do this and do all those kind of things. So inatakana pia serikali jaribu kuangalia, because we are not very sure that at times when they are even doing the markings, they are giving us the best that we deserve. Saa zingine wanajaribu kuconnect na other government schools that are involved into exam rigging.
Mimi ninajua kwamba the moment ninalipa school fees, mtoto wangu anapata kila kitu ambayo anahitajika kukipata kwa private schools.
Hata hivyo, shule ya kibinafsi ya Kings ya Bumala B eneo bunge la Butula ina kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa basi mpya itakayosaidia kurahisisha usafiri kwa wanafunzi hasa wakati wa kuhudhuria kongamano mbalimbali na mashindano za michezo.
Imekuwa ni siku ya kuzindua institutional bus. Tumekuwa na challenge tukiwa ni shule yenye iko katikati ya kijiji, deep in the village. Wakati tunakuwa na vitu kama michezo inakuwa vigumu sana vile tunafanya hiring, because the hiring costs are very very expensive pia, na pia inatupa challenge in terms of timings, kwa sababu tunaenda na nyakati za wale wenye magari.
Ni hatua ambayo imeshabikiwa pakubwa na walimu wakiongozwa na mwalimu mkuu Bernard Hainga, wazazi wakiwemo Joyce Mayabi pamoja na wanafunzi wakiwakilishwa na Christabel Achieng.
I pray that it will be a blessing, that it will help Kings to go far. I believe that they will do so well in the national exams, especially with their music. And I pray that this will be a blessing. I pray that God would protect the vehicle so that it can run well. No punctures, no breakdowns, but that God will bless it and use it as a blessing for the kids in this community.
Mara mingi tunapotaka kupeleka watoto wetu kwa academic trips imekuwa ngumu, inabidi wakati mwingine tuna hire Nissans ambapo imekuwa very expensive kwa shule yetu.
Tumefurahi kwa sababu tukienda hata sherehe kama harusi, sisi kama kanisa tuko na furaha sana kwa sababu tutakuwa tukisafiri na gari letu.
Nashukuru kwa sababu itakuwa inatusaidia hata tutakapoenda trip zetu kwenye tamasha za muziki hadi hizi contest za sciences. Tulikuwa tukisumbukana sana, sometimes tunatumia tu pikipiki.
Shule ya kibinafsi ya Kings Ni mojawapo ya shule zinazotia fora kwenye mitihani ya kitaifa kaunti ya Busia, na huenda ujio wa basi hili ukaleta matokeo bora zaidi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana.